Nashukuru sana CRDB kwa kuwa na sisi. Dr. Emmanuel Shindika, asante sana pamoja na timu yote mliokuja nayo kutoka TAMISEMI. Priti Arora, mwakilishi wa mkazi wa Benki ya Dunia ulioko hapa. Muna Meki, thank you very much for coming. Sasa I don't know who is translating for you here. So that will be Gema. We appreciate your being here also, and the whole team from the World Bank. All of you, you really came in good numbers, and we appreciate your presence here and for your support. And Faith, also our colleague and friend from UNESCO, who is here with us. Wakurugenzi wote, viongozi wote mlioko hapa, na kwa heshima ya kipekee walimu wote mlioko hapa. That's okay. Macho yangu leo nitajitahidi hivyo hivyo tu. Wageni waalikwa, kwanza kabisa kwa kweli leo ni siku ya furaha sana kwangu. Mwaka jana tulikutana hapa na nakumbuka lilikuwa tukio zuri, lilivutia sana, lakini lilihusisha halmashauri chache chache sana, na nakumbuka tulishauri tukasema, jamani, kwa nini itatugharimu nini kama tukishirikisha halmashauri zote? Hapa karibuni hapa nikawa najiuliza hivi swala liliishiaga wapi? Kama vile mlijua, nikakuta mwaliko mezani kwamba uje, na vile vile sasa hivi halmashauri zote hapa nchini zimeshirikishwa katika mashindano haya. Kwa kwanza kabisa naomba nitoe shukrani za pekee kwa management yote ya wizara chini ya uongozi wa Profesa Caroline Nombo, na vile vile kwa management yote ya TET chini ya uongozi wa mtendaji wetu Dr. Komba kwa kunipa tena heshima kuwa mgeni rasmi katika swala hili. Na napenda nijitambue tu kama mwenyeji. Mgeni bwana atakuwa anatoka nje ya Wizara ya Elimu, au sio jamani? Lakini kwa kunipa heshima kuja hapa leo kwa ajili ya shughuli hii. Na napenda vile vile kutoa shukrani kubwa sana kwa TET kwa kuratibu. Kama alivyosema mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge, matukio tunayofanya sasa hivi ni mengi. Tuzo sasa hivi ukitamka tuzo unafikiria TET. Hapa karibuni tulikuwa na tuzo ya uandishi bunifu ya Mwalimu Nyerere ambayo ilifana sana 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 sana. Kwa nawapongeza sana ndugu zetu wa TET. Na napenda kutoa shukrani nyingi sana kwa Benki ya Dunia kwa sababu hii ni kazi inatokana na mradi wa Boost. Ni component ya Boost ambayo inatekelezwa. Tumekaimisha kazi hiyo kwa TET ambayo inafanyika vizuri sana. Na mradi wa Boost unasaidia mambo mengi. Unaona madarasa mengine mazuri sana, mengine bado. Maana yake ni kwamba kazi kubwa imeshafanyika lakini hatujafika. Kwa tumeona darasa moja hapa na mwenyekiti wa kamati akasema, melichagua hilo kwa ajili ya kuonyesha hapa nini. Bahati nzuri kaja jingine ni na hili mbona mmeliweka humu ndani. Lakini kwa kweli inaonyesha tunayo kazi kubwa ya kuendeleza miundombinu na Benki ya Dunia mmeshikana mkono na sisi. Na kama nilivyosema kwenye kikao chetu leo, msichoke. Msichoke. Tunawahitaji zaidi sasa hivi wakati wa mageuzi ya uchumi ya elimu hapa nchini. Nilieleza vile vile kwamba historia ya nchi yetu miaka 70, kuna wakati tulikuwa kinara katika nchi zinazoendelea kwa watu wanaojua kusoma na kuandika. Ilikuwa ni Tanzania, Cuba, sijui na nchi gani, kwa elimu na juhudi zilizofanywa. Miaka 80 wakati wa mtikisiko wa uchumi tukaanza kuambiwa returns to education is so small, you should not focus on that. And then we came with the trickle-down economics, which was a pure disaster. I don't want to repeat it again, but I will just say it once and for the last time. I congratulate the World Bank for atoning for the past sins, where the World Bank is really our partner in education, and I think we are drawing the largest portfolio from the World Bank in education. So please don't give up. We still need you. We need you even more now Where we are starting the journey of transformation in our education system. So please don't fall into fatigue and don't expect returns to show up too early. This is a long-term project. It's a generational transformation and we need to sustain and stay the course. Nashukuru sana washiriki wote mliokuja kwa ujumla wenu na waratibu wa miradi yetu mliokuja hapa. Asanteni sana, na walimu wote mliokuja. Na napenda kutoa pongezi kubwa sana kwa walimu. Sasa walimu 3,000 na kitu walioshiriki katika mashindano haya na ubunifu wao bila kujali mazingira ya kufundishia, kama ambavyo tumeona video mbili hapa. So message yake ni nini? Ni kwamba tunahitaji kuwekeza sana kwenye miundombinu na vitendea kazi, kuwekeza sana kwa walimu. Na hata wakati hatujafika kule tunakotaka kwenda, wako walimu wanajiongeza, wanatangulia mbele, wanaweza kutusaidia sisi kuweza kupata matokeo mazuri hata kabla hatujafika kule ambako tungependa kufika katika uwekezaji. Haya mageuzi ya elimu tunasema yanahitaji vitu saba. Tulisema tunahitaji kuangalia sera, tushamaliza. Baada ya sera sheria, tumeanza kazi. Baada ya sheria mitaala, kazi inafanyika. Tunahitaji kuwa na walimu, wakufunzi, wahadhiri wa kutosha, tunaendelea. Tunahitaji ubora wa walimu, wakufunzi na wahadhiri, hiyo kazi muhimu. Tunahitaji kuwa na miundombinu mizuri, kazi hiyo inaendelea. Tunahitaji kuwa na vitendea kazi na kadhalika. Hatuwezi kuacha kimoja tukadhani tutafika. Lakini ninachofurahi na kupongeza ni jinsi tunavyoona walimu katika mazingira aina mbalimbali wanajitahidi sana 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 kuwa wabunifu, kuweza kuwafundisha watoto wetu hata kabla hatujafika katika safari ile ya kuboresha mazingira. Walimu hongereni sana na asanteni sana. Wale mliochujwa mpaka hapa hongereni sana, mtakao kuibuka kidedea hongereni sana. Lakini kwamba mmeshiriki kutoka maeneo mbalimbali hapa Tanzania inatia moyo sana, na mnatutia moyo kuendelea na zoezi hili, na tumeshakubaliana na katibu mkuu. Sasa Boost ni mradi, mradi una mwanzo na mwisho. Zoezi hili litaendelea kuwa endelevu, tutakuwa tunatengea bajeti kwa ajili ya kazi hii, na tutaangalia. Tunafahamu kumtambua tu mwalimu mzuri ni jambo zuri, kumpa zawadi jambo zuri zaidi, kumpa zawadi nono ni jambo bora kabisa. Kwa tutaangalia vile vile huko mbele tunakoenda, tutaongeza vipi kitita hiki. Mtu akitoka hapa ameibuka kidedea, akirudi huko tena apendeze kama yule mwalimu na suti yake katika sakafu iliyotoboka toboka. Na naamini yuko hapa, hatukuambiwa anaitwa nani, lakini mwalimu mwenyewe alikuwa mnadhifu kweli kweli. Huyu hapa. Na bado mnadhifu vile vile, na suruali yake ya don't touch, na Kiingereza murwa kweli kweli, murwa kweli kweli. Ambalo ni swala la kujua kwamba walimu wetu wasidharaulike. Yaani kila mtu atakayeona hii aone mazingira ya kazi ya walimu, na tukumbuke tunahitaji kuwashukuru. Na kama alivyosema Mrisho Mpoto, alivyosema katibu mkuu, sisi wote tumefinyangwa na walimu. Hakuna aliyoko hapa ambaye hakupitia mkononi mwa walimu. Na tunasema usipokumbuka na kujua ulikotoka, hutojua unakoenda. Usipojua unakoenda, njia yoyote itakupeleka huko hata jehanamu. Kwa hiyo tukumbuke tulikotoka, tumetoka mikononi mwa walimu. Walimu siwezi kuwashukuru vya kutosha. Siku zote tunabaki na shukrani kubwa sana kwenu, na sisi nitakavyoeleza baadaye tutajitahidi kama wizara kuhakikisha kwamba tunaweka mbele kabisa katika mikakati yetu ya kuendeleza elimu. Sasa mashindano haya ya kwanza yalifanyika, yalikuwa ni somo la hesabu, hisabati. Na ni kwa sababu ya kibajeti tu tulifanya hisabati, na tuliona kweli ubunifu mkubwa sana wa kufundisha na kufanya watoto wafurahie somo hilo. Sasa hivi imekuwa ni Kiingereza. Labda niseme kidogo kuhusu lugha. Kiswahili kitabaki lugha kidedea hapa nchini. Tutakikuza, tutakiendeleza na tutajitahidi mbele ya safari kiwe ni lugha tunayotumia zaidi na zaidi katika ngazi zote. Lakini tutafanya kosa kubwa Tukisahau kwamba Kiingereza kweli kama alivyosema Mwalimu Nyerere ndio Kiswahili cha dunia. Na zaidi ya hapo, sisi tuna kazi ya kueneza Kiswahili duniani. Hutueneza Kiswahili kwa kuongea Kiswahili peke yake. Ndio maana sasa hivi katika utoaji wa mikopo ya elimu ya juu, zile cluster ambazo zinapewa upendeleo, tulikuwa tumeweka masomo ya sayansi. Humo ndani tumeweka na wanaosoma Kiswahili na lugha nyingine ya kimataifa, ili tuhakikishe kwamba vijana wetu wanamudu Kiswahili, wanamudu Kifaransa, wanamudu lugha nyingine kwa ajili ya kwenda kuwa wakalimani wakati ambapo tunataka Kiswahili kweli kweli kiwe lugha ya dunia inayozungumzwa mpaka kwenye Umoja wa Mataifa. Tusipoweza kuwafundisha vya kutosha, tukawa na wakalimani wa kutosha, atakayefanya kazi hiyo ni nani? Kwa hiyo ufundishaji wa Kiswahili kwa kweli tumeimprove kwenye mitaala. Sasa hivi tumeangalia njia bora zaidi ya kufundisha lugha Kiingereza na hata Kiswahili. Na Kiingereza tunaangalia zaidi namna ya kukizungumza, kukielewa kabla ya kuanza kuhangaika sana na kanuni za lugha hiyo. Na tunaanza sasa hivi kuanzia darasa la kwanza. Na vile vile kama ambavyo ni muhimu ili tuweze kukuza Kiswahili, tunahitaji Kiingereza, na Kiingereza kizuri kama cha yule mwalimu kutoka Lindi au yule mwalimu mwingine kutoka Arusha yuko hapa naye. Hongereni, hongereni sana. Na nyie ni kielelezo tu cha kwamba hapa tuko na watu mahiri, watu murwa, walimu wazuri sana. Wote tumewasikiliza, tunatizamana, tunasema mbona watu wanasema tuna boronga Kiingereza? Kumbe tunao walimu hao. Hongereni, tumefurahia sana. Kwa hiyo sisi katika sera yetu sasa hivi tunaongeza hata masomo mengine, lugha nyingine za kujifunza. Kiswahili lazima kwenda mbele, Kiingereza lazima kwenda mbele, lakini kuna masomo mengine ambayo kwa hiari na patapokuwa na mwalimu wa kufundisha, tutaanza kufundisha vile vile kuanzia shule ya msingi kama somo la kujichagulia kwa hiari yako. Somo la Kifaransa, Kichina, Kiarabu. Haya masomo tutajitahidi kupata walimu wengi zaidi, shule nyingi ziweze kutoa. Na huko mbele ya safari tutaona tutaongeza masomo gani kwa ajili ya kujiendeleza, kwa sababu lugha ni muhimu sana. Na narudia tena, hata kama tunakipenda sana Kiswahili, hatutamudu kukisambaza duniani kama hatutajifunza Kiingereza vizuri na lugha nyingine, Kispaniola, Kitaliano, Kiarabu, Kirusi, kwa sababu nchi hii ndio inatakiwa itoe wakalimani wengi zaidi ambao watasababisha matumizi ya Kiswahili katika mikutano mbalimbali ya dunia iwezekane. Kwa hiyo mashindano haya ya Kiingereza yanatutia moyo sana kwa tulivyoona walimu, na message ambayo mmetupa walimu ni sisi wote kweli tunaweza tukaboresha uongeaji wa Kiingereza. Haitishi, si lugha tu, ni lugha tu. Ukianza kuiangalia kwa woga itakusumbua. Ukigundua ni lugha tu kama Kipare, msofe, ni lugha tu kama Kipare. Ukigundua hivyo utajifunza kwa ujasiri bila woga na tutaiendeleza. Kwa hiyo mashindano haya tungependa yawe ni chachu kwa walimu, kwamba tunathamini ubunifu wa walimu wetu kwa ajili ya kuweza kufundisha vizuri zaidi, na tunawahimiza walimu, pamoja na yote uliojifunza, maandalizi yote uliopewa kwa ajili ya kuwa mwalimu, ongeza na ubunifu, kwa sababu unatusaidia sana. Na ukweli ndio kazi kubwa walimu wanayofanya katika mazingira yao. Ni kweli mwenyekiti wa kamati amesema tuweke vitendea kazi na tutaviongeza, lakini mwaka jana tuliona wengine wanajikatia makaratasi. Hata hapa tumeona kweli na makaratasi nao ni vitendea kazi na hapatikani bure, lakini kwa vyote vile tumeona kwamba kuna uwezekano wa kutumia kilichopo katika mazingira yale kwa ajili ya kuendeleza ufundishaji. Sisi tutajitahidi katika wizara kufanya afua mbalimbali ambazo zitawezesha walimu kuendelea kuboresha namna mbalimbali za kufundisha na kuweza kuwahimiza kwenye bunifu, na tutaangalia njia nyingine zaidi za kuwapa motisha. Sasa kwa upande wa walimu niseme hata mimi ni mwalimu, pamoja na kwamba nimefundisha vile vile kabla sijanyakuliwa huko kuja huko. Alivyosema mwenyekiti wa kamati ya bunge, Asilimia kubwa vile ni ya wabunge ni walimu. Nikasema la haula, ndio maana tuna upungufu wa walimu kumbe. Sasa tufanyeje? Tuongee na wajumbe, tuongee na wajumbe nini? Sasa kwa hiyo kwa hakika tuna kazi kubwa ya kuendelea kuonyesha tunawathamini walimu, na tunataka kufanya yale tutakayoweza. Mengine yatahitaji rasilimali fedha, lakini mengine tu kuonyesha kweli tunawathamini walimu. Tulizungumza wizarani, nadhani nilivyofika pale mara ya kwanza, na naamini na wenzetu watamsema hivyo. Akija mwalimu anakuja ofisini ana shida, acha kila kitu, malizana naye ili arudi akafundisha. Ukimweka amekaa benchi anasubiri mpaka muda wa kwenda kumuona, tunapoteza muda murwa na muhimu sana wa kufundisha, lakini vile vile hatuonyeshi kwamba tunawathamini. Wengi katika wizara zetu hizi ni walimu, mwalimu nusu, mwalimu hapa, wengi hapa naona ni walimu. Tusiwe na kasumba ambayo baadhi ya kada nyingine zinakuwa nazo, kwamba ukishapata nafasi nyingine unaona waliobaki kule walikuwa sio wazuri kihivyo, kwamba sisi ndio bora tuko hapa. Tunatakiwa tukumbuke siku zote tuliotangulia huku, tumetangulia kwenda kuwahudumia wale tuliowaacha ambao wamebeba mzigo, na tutajitahidi kufanya vile. Tutajitahidi kuendeleza elimu bila ukomo kwa walimu. Na fedha kwa miaka mitatu nilikuwa naangalia haraka haraka hapa, tuna takriban bilioni 67, 66 point something kwa ajili ya mafunzo kazini kwa walimu. Ndoto zetu ni tuendelee kuona walimu wawe kama Mheshimiwa Sima, uanze certificate, uwezeshwe ufanye diploma, uwezeshwe ufanye degree, uwezeshwe ufanye masters, uwezeshwe uende mpaka PhD. Tungependa tuone kitu ambacho tulikiona sisi tukiwa vyuo vikuu. Baadhi ya maprofesa wazuri sana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam niliowakuta walikuwa walimu wa shule za msingi na wameendelea kupanda mpaka huku. Na hiyo ndio njia pekee kubwa zaidi ya kuwafanya walimu wasione kazi hiyo ni kazi duni. We want to ensure there is an upward mobility to our teachers. You are not stuck there. There is possibility if you want to invest. Na hiyo itawashawishi walimu kujisomea zaidi ili kujiendeleza, na wakijiendeleza zaidi wanatusaidia sisi. Kwa hiyo tutaendelea kufanya kazi hiyo, tunaendelea kutenga fedha kwenye bajeti, mafunzo kazini yanaendelea, tutatumia Teachers Resource Centers kwa kushirikiana na wenzetu wa TAMISEMI kuhakikisha kwamba walimu wanakaa wanajadiliana. Tumekubaliana bwana, sio kada nyingine watu wanakuwa na nafasi ya kwenda, sijui ameenda washa, akirudi anaenda semina, akirudi anaenda kwenye kongamano, akirudi anaenda kwenye mkutano, afu mwalimu yuko pale pale anapiga chake. Tunataka tuone mwalimu naye anakwenda semina, akirudi anaenda kongamano, anaenda washa nini. Isiwe sasa mtu anasema kazi yetu sisi ni kukaa kwenye chake tu. Hilo tulilianza na tunaendelea nalo, na bahati nzuri nilipitia Korogwe juzi kufungua mafunzo yanaendelea nchi nzima kupitia ADEM, na mafunzo kama haya yatakuwa yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo walimu walioko makazini tutawalinda, tutawekeza kuwaendeleza, na tutajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu. Unapata fursa ya kusoma, nenda, tusifunge milango. Mimi binafsi nimekuwa katibu mkuu, na katibu wangu mkuu najua yuko hivyo hivyo. Sheria inasema, na hii nitaungama tu lakini sitaadhibiwa nadhani. Alikuwa akipata mtu fursa ya kusoma, alafu masharti anasema lazima akae miaka 2 kazini. Naambia ni Mtanzania, nenda mwana kwetu, nenda kasome afu urudi. Anakuja HR anakuambia lakini huyu bado miaka 2, anambia akasome. Vitabu vyote vimeshika elimu, usiache aende zake, sio? Tafuta elimu hata China, sio? Sasa mi nani, wewe nani umzuie mwalimu kwenda kusoma, kujiendeleza? Ikipatikana fursa tuwasaidie wakasome. Kwa sababu sio motisha siku zote tu ni pesa, lakini hata kuheshimika na kuthaminiwa na kusaidiwa itasaidia. Na huko mbele tuangalie hata tunapotoa mikopo vile viupendeleo upendeleo tunavyotoa. Nadhani naje tuangalie upendeleo kwa mwalimu anapotaka kusoma anapataje mkopo. Hilo ni wazo langu, nadhani tutalifanyia kazi ili kutia motisha zaidi kwa walimu. Mwalimu oye! Inatosha kweli? Nirudie tena? Aishaenda.
Sasa kwa walimu wapya wanataka kuajiriwa, tunataka wajue wanaingia kwenye kazi maalum. Tunapenda kusema walimu ni wito, lakini lazima tuonyeshe kwamba ni kazi inayothaminiwa na jamii. Kazi kubwa mliofanya nyie walimu lazima tuilinde kuhakikisha kwamba wanaokuja ni wale walio bora. Na kwenye sera tumesema ili sasa uwe mwalimu tutakukalisha kwenye mtihani. Kumekuwa na zogo huko, sasa vipi, mbona mnabagua walimu? Kuacha kila mtu awe mwalimu tu ndio kuwabagua, kwa sababu kwenye sheria wanasoma degree ya sheria, wanamaliza, afu wanaenda fanya mtihani, kwamba wanaonyesha kazi ya sheria ni muhimu sana, ni nyeti mno. Kazi ya sheria ni nyeti mno, lazima tukuchuje tena, tuhakikishe ukoje. Daktari unasoma, unapata shahada, unahitimu, afu unafanyishwa tena mtihani. Kwa nini? Udaktari muhimu kweli kweli. Hatuwezi tu kila mtu akawa daktari anampasua mtu. Hii hapana. Tunataka tukuone, tukupime tena. Wahasibu, unasoma, pata BCom accounts. Unaona kabisa una uwezo, unaambiwa sasa wewe tuweze kukupa majukumu ofisini, nenda kasome CPA, jisomee, kaa kwenye mtihani. Vinginevyo hutofikia kiwango ambacho nakitaka cha weledi, professionalism. Kwa nini? Hawa ni muhimu sana, wanatunza pesa. Wanatunza pesa, tunaona ni muhimu sana. Sisi tunaamini wanaotunza watoto wetu ni muhimu kuliko wanaotunza pesa. Kwa hiyo kwenye sera tunasema utasoma huko ulikosoma, taratibu tutaziweka, halafu wakati wa ajira tutatoa mtihani. Sasa ina faida nyingi. Moja ni kwamba nafasi zikitangazwa, sasa hivi tutaajiri nadhani watu 13,000 kama sikosei. Kwa hao hawataingia kwenye mtihani. Lakini utaratibu tunapotangaza zile nafasi, wanaozihitaji ni wengi kuliko nafasi zilizopo. Wewe unaomba nafasi ya ualimu, nafasi ziko 13,000, wanaomba watu 60,000. Sasa inakuwa kazi ya kuzunguka kuomba vimemo, naomba nishike mkono, profesa nishike mkono na mimi nipate hiyo ajira. Unataka mtu aajiriwe kwa sababu anamfahamu Mkenda au aajiriwe kwa sababu ana uwezo zaidi? Okay, kuna mjadala, anayeajiriwa alikaa nyumbani muda mrefu zaidi au aliyemaliza juzi. Tunaamini walimu wetu wameandaliwa vizuri. Tunapenda ambao hawakupata ajira wasiache kujiendeleza, kwa sababu wanajua siku ya kuomba kazi watahitaji wapimwe. Kwa sababu tukisema tu ni muda gani umekaa mtaani, ambalo kwa kweli ni muhimu tusije tukawaacha, lakini maana yake ukaa mtaani hata hujiendelezi, lakini tunakuchukua tu kama huruma. Hatupendi kukuajiri kwa sababu ya huruma, tunakuajiri kwa sababu unatusaidia kufundisha watoto wetu. Na tungependa kwa hiyo unapoomba kazi ya ualimu, hakuna cha kumjua nani. We ni mtoto wa Mkenda, na mtafanya mtihani, tunaofanya mtihani wa form 4, tunaofanya mtihani wa form 6, matokeo yatatoka, tutaweka pale, tunahitaji walimu wangapi, tutaanza wa kwanza mpaka yule aliyefika, tunapiga mstari. Ukikosa, haijalishi wewe ni mtoto wa Mkenda, unafahamia na Mkenda, unatoka kijiji kimoja na Mkenda, utaingia kwenye kada ya ualimu kwa sababu katika wale wote walioomba, walau wewe umefanya vizuri zaidi. Itakuwa ni haki zaidi kuliko unasoma na mtu kwenye chuo, darasani ulikuwa unaongoza kila mwaka, mnamaliza pamoja, mwenzako ambaye yuko chini huku, unaona anapoomba kazi anaajiriwa kwa sababu anamfahamu Mkenda, afu unajiuliza hivi, mimi shida yangu ni nini? Mbona darasani nilikuwa nampita sana huyu? Kumbe sisi badala ya kusema ningependa mtu wangu aajiriwe, tuseme napenda mtoto wangu afundishwe na mwalimu aliye bora zaidi. Huo ndio mwelekeo. Na nakumbuka rais wetu pale Zanzibar alituambia kuna wakati imefika na lazima tutoke huko, kwamba mtu amesoma, amemaliza, anatafuta kazi, anatafuta kazi, anakosa, anaambia mzazi wake, baba, nimekosa kazi kabisa kabisa.
Umetafuta kila mahali, ndio. Hata ualimu umekosa. Hatutaki hata ualimu umekosa. Tunataka kwamba nilitaka niwe mwalimu. Ualimu sio rahisi kihivyo. Soma kwa bidii, kwa sababu ualimu ni kazi yenye hadhi kubwa, umechaguliwa kwa namna iliyo bora zaidi. Na faida nyingine, Mtanzania yote popote aliposoma ndani ya nchi na nje ya nchi, amesomea ualimu, ana haki ya kuomba kufundisha. Sasa sisi tutajuaje umesoma Kenya kwamba kweli viwango vyako vipo? Umesoma Zambia, tutajuaje? Tukae basi tuangaliane ubora wetu, anayefanya vizuri zaidi hapa. Tunalizungumza hili huko mbele tutakapoanza kulitekeleza kwa walimu, mjue tunawalinda. Nyie mlioko kazini tutawalinda, tutawapigania mpaka siku ya kustaafu. Si hivyo tu, tutawaendeleza, tutawekeza kwenu, tutafanya kila lililo bora kwa ajili yenu mlioko kazini. Wanaokuja sasa kuungana na nyie wako wengi huko wanasubiri, tutachagua walio bora zaidi ili kazi yenu tufanye wepesi kwenye kazi yenu, kupata walimu ambao mtasaidiana, ambao wana viwango kama nyie ambao mko makazini. Hiyo ndio njia pekee ya kwenda, na nchi nyingine zinafanya hivyo. Sisi tumechelewa, na wakati wa kuanzisha zogo. Sasa inakuwaje? Sasa inakuwaje? Wewe usio na zogo, kama una uwezo kweli wa kuandika kimemo ukapata kazi, lazima utasikitika. Wengi huko vijijini waliosoma ualimu hawana uwezo, hawana contact, hawajui wamuone nani. Kwa kazi yao wasome, watatendewa haki, nafasi zitakuja kwa ushindani, utapita. Tusipofanya hivi, wanaofahamu Mkenda wana nafasi kubwa zaidi ya kupita, kwa sababu anaweza akasema jamani, kuna watu wangu hapa 6, naomba ajiri. Wakaja kwa Mheshimiwa Sekiboko akasema na mimi na watu wangu 3, akapita. Akaja Profesa Caroline Nombo, mimi na 4, wakapita. Wewe usiye na mtu unayemfahamu huku, umetoka kijijini huko deep kabisa, madongo kuinama na kuporomoka vile vile, wewe atakushika nani mkono? Tunataka juhudi zako zikushike mkono, zikunyanyue uweze kujiunga na kazi ya ualimu. Tunaelewana jamani? Tuko pamoja? Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Sera oye! Kinyonge, sera oye! Nashukuru sana. Na kama mnavyofahamu, pamoja na changamoto zote mlizonazo, rais wetu aliagiza, na nimeona walimu zile picha mlivyopiga, mmoja huyu wa Lindi kidogo katuonyesha onyesha anatumia kishikwambi. Hayo ni maelekezo ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Peleka vitendea kazi. Hatukuamini baadhi ya watu kwamba walimu wote wapate vishikwambi. Sema kwa nini sensa ifanywe kwa kutumia vishikwambi, vikimalizika kazi wapewe walimu wote Tanzania. Na maana yake sasa hakuna namna, anayeajiriwa mwalimu lazima tumpe kishikwambi, au vipi jamani? Nashukuru negotiations zimefanywa na timu yetu, katibu mkuu na kadhalika, hata nani mnaita bando mnapata Airtel. Naamini kwamba na wengine wataanzisha mashindano kuhakikisha kwamba kweli tunapata namna ya kutumia vile vishikwambi bila kuingia mfukoni, kwa sababu navitumia tu kwa ajili ya kufundishia na kuweza kupata huduma zilizo bora. Kwa jumla yake, walimu ni kazi yenye thamana sana kwa nchi yetu. Ni kweli nyie mmetukamata sisi kama vifaranga na mmetoa katika tope. Tunahitaji muendelee kufanya hivyo, taifa linawahitaji. Mtujengee nchi yetu kwa vizazi na vizazi. Baada ya kusema hayo, tusubiri tusikie washindi. Asanteni sana.